Wanazifuata hizo na mambo yanapangika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwaka mpya unaweza ukawa like any other day, kama siku nyingine yoyote, kama utakutana na mtu yule yule ambaye habadiliki, hana mipango, hana kalenda, haandiki mambo yake, hapimi, hatathmini ametoka wapi, amefika wapi. Mwaka mpya unaweza tu kuwa kama mwaka 1978, unaweza kuwa kama mwaka 1990, lakini 2024, tunaposema mwaka mpya maana yake na mambo mengi yafanyike kwa upya, kwa ubora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Peter kwa kunialika tena kuja kushiriki pamoja na nyinyi. Mungu ni wa ajabu. Alituunganisha na mchungaji Peter kupitia mchungaji Kayombo. Nafikiri mnamfahamu, si ndio? Au hamfahamu? Au wao. Na ni rafiki yangu ambaye tumefanya naye huduma miaka mingi huko Mbeya, lakini Mungu alivyo ajabu, mnaweza kuendelea kuwa pamoja na mchungaji Peter mkawa marafiki wakubwa, alafu aliowaunganisha akawa sio yule rafiki kama yule aliye ambaye uliunganishwa naye. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana na ana njia zake nyingi sana, na ni baraka kuwepo pamoja na nyinyi leo. Amen. Amen. Na sijui kwa nini toka siku ya kwanza nikiwa hapa najisikia amani kweli kweli. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu kwa jambo hili. Watumishi wa Mungu, naomba tukimbie mara moja kwenye somo letu la leo. Kwa dakika hizi 45 tushirikishane maneno ya Mungu, na somo letu linaitwa moyo wenye shukurani au moyo wa shukurani. Moyo wa shukurani. Praise team hapa wakiwa wanaongoza sifa walimba wimbo, nafikiri ulikuwa wimbo wangu wa kufungia mwaka jana. Kulikuwa na nyimbo mbili nilitokea kuzipenda sana, ule wa Bwana nimerudi tena, na mwingine waliimba sijui ni kwaya hapa hapa Dar es Salaam, usisahau kumshukuru Mungu, inaitwa Ufunuo kwa ni hapa hapa Dar es Salaam nadhani hivyo. Basi huwa zinanibariki kweli kweli nikisikiza zile nyimbo. Moyo wenye shukurani. Tuombe. Tunalibariki jina lako Mungu wetu na tunakushukuru kwa neema yako na kuturuhusu tena kukusanyika siku ya leo kama ilivyo ada ya watakatifu, kama ulivyotuagiza katika neno lako. Na mimi kama mtumishi wako nisiye na faida, umeniteua siku hii ya leo kupitia mtumishi wako na uongozi wa kanisa hili kusimama mbele ya madhabahu yako kulitangaza neno lako na kukufanya ufahamike na yaliyo mapenzi yako. Naomba Bwana somo hili likafanyike kuwa katika msaada, kama msaada katika maisha yetu mwanzo huu wa mwaka, na matokeo yake yakawe makubwa kwa kila mmoja wetu, na tujifunze kutoka kwako namna gani unapenda kushukuriwa. Neno lako linasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na kila aliyekuwa na moyo wa shukurani katika nyakati za Biblia ulimtendea yaliyo mema mengi sana. Na sisi Bwana tunataka ututendee mengi mema mwaka huu 2024. Tufundishe Bwana kuwa watu wenye shukurani, kuwa watu wenye kuona mema kwa watu na kwako, na kuwa watu wenye kupenda kuona ustawi wa watu wengine. Najikabidhi mikononi mwako kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amen. Moyo wenye shukurani. Moyo wenye shukurani ni moyo ambao unaweza kuona uzuri na wema kwenye mambo madogo. Moyo wa shukurani au moyo wenye shukurani Ni ule ambao una uwezo wa kuona uzuri na wema kwenye mambo madogo. Mwanasaikolojia mmoja anaitwa Robert Emon anasema shukurani ni mbolea ya akili katika kusambaza uhusiano na kuboresha mahusiano katika karibu kila eneo la uzoefu. Alafu anaendelea pale mbele anasema hivi: shukurani inazuia hisia zenye sumu kama vile husuda, majuto na msongo wa mawazo ambavyo vinaweza kuharibu furaha yetu. Ni vigumu kuhisi husuda na furaha kwa wakati mmoja. Yaani havikai mahali pamoja. Husuda na furaha havikai mahali pamoja. Sasa hebu tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. Timotheo wa pili sura ya 3, ukipata unaweza kusoma kwa sauti pia. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. 2 Timothy chapter 3 verse 2 through 5.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu.
Ehe. Hebu anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
Ndio. Endelea.
wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Kwa maana
Ehe, ishia hapo. Sasa Mtume Paulo anamwandikia Timotheo, anasema ufahamu neno hili la muhimu sana, ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na uovu mwingi sana, kutakuwa na nyakati za hatari. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Cha pili, watakuwa ni wenye kupenda fedha. Cha tatu, watakuwa ni wenye kujisifu. Cha nne, watakuwa ni wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Huu ni uovu katika siku za mwisho ambao Mtume Paulo alimwambia Timotheo awe makini nao. Hizo sifa zote zilizotajwa hapo ni mbaya kupitiliza, si ndio? Lakini mojawapo ni wasio na shukurani, wasioona mema kwa watu, ila kazi yao ni kuona mabaya. Wangapi huwa wanaona mabaya kwa watu, mema huwa hawayaoni mara nyingi inawatokea? Nyosha mkono juu. Kuna watu wana kitu kinaitwa a feeling of entitlement. Wanadhani wao ndo wanastahili kusaidiwa, wanadhani wao ndo wanastahili kupata hiki na kile na kile na kile na kile. Akipata kitu alichodhania atapata, kitu ambacho amepewa bure, hakukihangaikia hata kidogo, anadhani Amekuwa undervalued, amepewa thamani ya chini. Hata shukuru, atatoa kashfa, atalaani. Na Mtume Paulo akaandika kwamba kinywa kimoja haitakiwi kutoka baraka na laana, yani haiwezekani chemchemi moja kutoa maji ya aina ngapi? Ya aina mbili, haiwezekani. Mazuri na mabaya haiwezekani. Kazi yetu sisi kama Wakristo, watu wa Mungu, wana wa Mungu tuliookoka, vinywa vyetu vitoe baraka. Lakini baraka inawezaje kutoka kwa mtu asiye na shukurani, asiyeona mema? Hawezi. Hawezi. Tarehe 31 nilikuwa nahubiri kule Tunduma, na niliwaambia lile ni kanisa la nyumbani, mahali ambapo nimelelewa toka nazaliwa, na nikawaambia hivi, jamani, babangu mnamfahamu vizuri. Nikataja wababa kadhaa katika ule mji matajiri sana ambao bahati mbaya wote walishatangulia, na nikawaambia leo asubuhi nimemshukuru babangu moja kwa kunifundisha kufunga tai. Alinifundisha nikiwa mdogo kufunga tai, naweza kufunga mwenyewe, lakini namshukuru baba yangu kwa kunilea. Leo niko hivi nilivyo kwa sababu ya malezi yake. Tatu, namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu kwa sababu he was a present father. Alikuwa ni baba anayepatikana. Kuna kitu kimoja kuwa na baba, lakini kuna kitu kingine tofauti kuwa na baba ambaye yupo anapatikana kumonitor progress ya watoto wake, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye familia kama kichwa, si ndio? Hata ukifanya tafiti ukaona watoto waliolelewa na mama peke yake na waliolelewa na baba na mama, kuna tofauti kubwa. Nikamwambia hata kama baba yangu hajawa na utajiri wowote na yupo, lakini hatuna chochote cha ambacho ni kama mali, labda majengo, majumba, magari, mashamba makubwa, hakuacha kama hao wengine waliotangulia ambao walikuwa maarufu katika mji na wengine bado wako hai, lakini nina mengi sana ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Naweza kuona madogo mazuri badala ya kutaka kumfananisha baba yangu na mababa wengine. Kwa nini haukuwa kama ule? Kwa nini haukuwa kama yule? Kwa nini haukuwa kama fulani? Inaonekana ulikuwa wewe mvivu. That is very wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwa na shukrani ni tabia ya makusudi ambayo kila mtu anayejitakia mema anapaswa kuwa nayo. Kujishukuru kwanza wewe mwenyewe, lakini pia kuwashukuru wengine. Haya ni mambo yanayoleta afya na yenye matokeo mengi sana mazuri katika maisha yetu. Kuna faida nyingi sana tutaziona. Moja ya faida hizo ni kuishi maisha marefu. Watu wenye shukrani, watu wanaoona mema mengi kwa watu, mara nyingi wanakuwa na furaha muda mwingi, hawana muda wa kuchukia watu. As a result, wanaweza kuishi maisha marefu. Watu wenye shukrani ni watu wenye mtazamo chanya kuhusu maisha. Wenye mtazamo chanya kuhusu maisha. Ukiwa mtu mwenye shukrani inakufanya kuwa mtu mwenye kujali. Mtu mwenye shukrani hutambua kwamba Mungu ni mwema hata wakati ambao mambo ni magumu, hayaendi, hana tabia ya kulaumu wengine, lakini anamshukuru Mungu hata kwa hilo analopitia. Anaona ndani yake kuna fursa, yani kujifunza. Unajua Biblia inasema na wabaya wamewekwa kwa siku ya ubaya. Yaani kazini kule kuna baadhi ya wafanyakazi ni wale stubborn kidogo, lakini huwa namshukuru Mungu kwa ajili yao, na wao nimeshawahi kuambia nawashukuru kwa sababu wamenifundisha kuvumilia watu. Taasisi yetu inakaribia wafanyakazi 75, tunaenda 80 sasa. Na kitu tunaita turnover rate iko chini sana. Turnover rate ni watu kukimbia kazi, kuondoka kazini, kwa sababu watafiti wanasema people join organizations and leave managers. Watu wanajiunga na taasisi lakini huwa wanakimbia taasisi kwa sababu ya viongozi.
Kwa unakuta mtu yani wakati mwingine amefanya kitu ambacho tunaita ni gross misconduct ambayo inahitaji afukuzwe mara hiyo, lakini unawaza mara mbili, nikimfukuza itakuwaje? Kwa sababu tunaona watu ambao CVs, application ya kazi. Juzi juzi tulitangaza nafasi ya HR officer. Nakwambia zilikuja application 100, wote wameondolewa, hamna, inaonekana hamna anayetakiwa. Zimekuja kadhaa mpaka sasa tumeweka nani tena, tumeipa kampuni fulani tufanyie kazi, kuna watu wanaonekana. Sasa unawaza huyu akiondoka kazini hapa itakuwaje? Unakaa naye, unamuonya, unamrekebisha na nini na nini, mambo yanaendelea. Unakumbuka Mungu ametuhurumia kwa mangapi mpaka hapa tulipofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa na shukrani ni hali ya kushukuru au kuonesha thamani au kuthamini kitu ulichopokea au kutendewa. Ni muhimu kwa afya zetu, kwa akili zetu na kwa afya ya hisia. Ni muhimu kwa afya ya mwili, afya ya akili na afya ya hisia. Ukiwa mtu mwenye shukrani, unajua hivi ni vitu vinajijenga kidogo kidogo. Nimenunua juzi kitabu kinaitwa Atomic Habits. Nimeona ni kitu kikubwa sana. Nilihudhuria kongamano moja inaitwa Global Leadership Summit, na mmoja wa keynote speakers, mara nyingi navuta wale world class, yani wale wazungumzaji ambao ni wa level ya juu sana duniani, wale vipimo kwamba wewe ni wa level ya juu ni wewe ambaye unaalikwa na kupewa kazi na makampuni 500 makubwa duniani au makampuni 100 makubwa duniani, manake wewe ni wa level hizo. Sasa yule mzungumzaji alizungumzia kwamba maisha yetu ni mkusanyiko wa vitabia vidogo vidogo sana ambavyo vikiwa consistent, vikifanywa mara kwa mara mara kwa mara, baadaye vinatuletea matokeo kule mwishoni. Anaita Atomic Habits. Sasa ukiwa mtu mwenye shukrani, unaweza kujikuta mbele ya safari hauhangaishwi na kitu kinaitwa blood pressure, shinikizo la damu. Utakuwa na shinikizo la kawaida la damu, kwa sababu muda mwingi ulikuwa uweki vitu moyoni, haukasirikii watu, hauchukii watu, na unawapenda watu na unaona mambo mema mengi kwa watu. Kama ni tabia yako imekuwa ya muda mrefu ya maisha, utajikuta kuna baadhi ya magonjwa upati wala uhangaiki nayo. Kinga yako ya mwili inakuwa imara, kwa sababu mtu ambaye ana huzuni muda mwingi na ana hasira muda mwingi, mara nyingi kinga yake ya mwili inafanya nini? Inashuka, inakuwa chini, inakuwa chini. Kadri unapokuwa ni mtu mwenye furaha na mwenye mahusiano mazuri na watu, kinga yako ya mwili inafanya nini? Nje ya chakula kuna mambo mengine, factors zingine ambazo zinaamua. Watu wenye shukrani ni watu wenye kulala usingizi mnono, wanalala vizuri, wanalala vizuri. Watu wenye shukrani huwa kwa kawaida wanakula vizuri chakula, ulaji mzuri wa chakula. Sisemi wanakula chakula kizuri, nasema wana ulaji mzuri wa chakula. Nikianza kuidiscuss hii ni topic ndefu, lakini naomba ubaki na hayo kwanza, alafu utafanya utafiti kwa wakati wako mwingine, au utaongea wakati mwingine tukipata nafasi. Tusome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Kama upata unaweza kusoma kwa sauti.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Anasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini, muwe watu wenye furaha. Hapo pale mbele anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kufanya nini? Na kufanya nini? Na haja zenu zijulikane na Mungu. Kushukuru. Shukrani inaweza kubadilisha jinsi tunavyofikiri, tunavyohisi na tunavyotenda. Ukiwa mtu mwenye kushukuru, Kwa kitu kidogo. Wakati mwingine mtu anaweza kukuletea zawadi ndogo ambayo pengine unadhani sio ya aina yako au ya level yako, lakini kwa uelewa wake ameithamini na ameiona ni ya thamani na amekuona wewe ni wa thamani na akakuletea ile zawadi. Inawezekana ni shati nzuri na kwa kweli hautaivaa kwa sababu sio aina ya shati unazozipenda, si ndio? Labda mbele ya safari utamgawia mwingine, au ni gauni zuri. Nini unatakiwa kufanya pale ni kumwonyesha furaha ya juu, kuonyesha thamani ya tabia yake na namna wewe ulivyokaa ndani ya moyo wake. Unajua leo wanaweza kukuletea kitambaa mchungaji. Mtu akakuletea zawadi ya kitambaa, asema mchungaji atashona suti. Lakini unakuta sio aina ya kitambaa, ni kwa akili ya mtoaji anajua ni kitu cha thamani sana na amempenda mchungaji na ameona ni kitu kizuri. Na sisi mioyo yetu inatakiwa iangalie moyo wa yule anayefanya nini, anayetoa, na sio kile alichofanya nini, alichokitoa. Kwa sababu hata Mungu tabia yake huwa anaangalia nini? Haangalii kwa nje, anaangalia moyo. Ndio sababu Yesu alimuona yule mwanamke aliyetoa senti ngapi, lakini alijua ametoa kwa moyo mkuu kuliko mwingine yeyote hapa, kwa sababu alichotoa ndo alichokuwa nacho chote. Ukiangalia thamani ya mtu aliyekupa kitu, ni kama mtoto amekupa pipi, ana pipi mbili, ameamua kukugawia moja. Si kuna mtoto anaweza akakaa nazo zote, lakini ameona thamani, ameona nisifaidi peke yangu nikupe. Kwake pipi ni kitu cha thamani kweli kweli, lakini kwako ni kitu kidogo sana. Unatakiwa kuipokeaje ile pipi ya shilingi 100? Kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kushukuru, kwa kumfurahia, aone nimefanya kitu kizuri. Nimeshawahi kukutana na watumishi, amepokea kitu anasema sasa mnaniletea kitu gani hiki? Actually kuna mchungaji alipewa gari huko kwetu huko. Sasa matarajio yake alitaka Prado, lakini sasa sijui wale vijana walifanyaje, walimnunulia nafikiri RAV4 au nini. Alikataa mbele ya kanisa kubwa kabisa. Alifanya nini? Alikataa. Sio kwamba angeipokea alafu aambie, lakini vijana baadaye huko nje ofisini au wapi, nilitarajia hii, tunawezaje kufanya tuipate hiyo? Alikataa na ikatengeneza mgogoro mkubwa kabisa, na ikaelekea ikafanya kanisa kufanya nini? Kupasuka. Na ni vijana tu walijichanga wakaona tufanye nini? Tumlie mtumishi wa Mungu nini? Gari. Moyo wa shukurani haimaanishi wakati mwingine unachopewa ni kile unachokipenda. Ni mtu ameonyesha kukuthamini na wewe unatakiwa uonyeshe. Siku nyingine mzazi mmoja, kulikuwa na harusi hapa mjini, akapita mbele akasema, jamani, mimi nimewapa kiwanja pale Serengeti, kiwanja na sasa Serengeti tu, yani kule kule kabisa huko Musoma, alafu huko wilayani ukitoka pale Bunda ni karibia kilomita 120 barabara ya vumbi. Sasa anasema pale nyuma tu ya Bomani nimewapa kiwanja na hati. Sasa watu wengine wanaona, kwanza walishangilia waliposikia neno kiwanja, wakajua labda ni kiwanja kipo sijui kiko Mbezi au kiko Mbezi Beach huko au kiko wapi. Hapo akawaambia kiwanja chenyewe kipo kimepakana na cha kwangu kule Serengeti. Oh. Lakini wapokeaji wanatakiwa wakipokee kwa moyo wa nini? Wa shukrani. Kwa sababu mtoaji anaishi wapi? Serengeti, na kiwanja kimepimwa na kwake ni kitu kikubwa cha thamani. Kuonyesha kushukuru hata kwa mambo madogo. Na hawa watu wanaowapa, mwingine ni daktari yuko hapa Dar es Salaam, mwingine sijui anafanya kazi benki yuko hapa Dar es Salaam, lakini ni watoto wake, ni binti yake ndio anayeolewa, na ameamua mzazi kutoa kile kitu kwa moyo wa shukrani. Kwa shukrani inaweza kubadilisha jinsi tunavyofikiri, jinsi tunavyohisi na jinsi tunavyotenda. Ukiwa mtu mwenye shukrani, mtazamo wako utabadilika, utaanza kuona kuna mazuri kwenye kila mtu. Kuna mazuri ndani ya kila mtu, na kila mtu ana madhaifu yake.
Na kazi yetu sisi kama Wakristo, watu wa Mungu, wana wa Mungu, ni kuona mazuri ndani ya watu na kuyafurahia na kujenga mahusiano mazuri. Kwa hiyo watambue watu muhimu kwako kwa kuwashukuru na kuwaambia walivyo muhimu kwako. Amua tu kuanzia sasa mwaka huu 2024, mtu yeyote muhimu kwako, ukipata fursa aidha ya kuongea naye kwa simu au ya kuonana naye ana kwa ana, mwambie namna alivyo mtu kuwa mtu wa muhimu kwako na ya kwamba unamthamini, ajue. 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 Tusome Wathesalonike wa kwanza 5:16 mpaka 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Biblia inasema furahini siku zote. Naomba tuseme wote, sema furahini siku zote. Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo. Alafu anasema maana hayo ni mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Mzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Ni mambo ya muhimu sana. Daudi, nataka tuone baadhi ya watu wachache ambao walikuwa na moyo wa shukrani na Mungu aliwapenda na kuwatendea mema kweli kweli. Kwa sababu Mungu hakai mahali pa ajabu ajabu. Anakaa mazingira ambayo ni bustani nzuri, ambayo ni moyo wenye shukurani, ili aendelee kudhihirisha ukuu wake katika maisha ya watu. Tuangalie watu kama wanne watano hivi waliokuwa na shukurani ambao Mungu alijivunia na alitenda mambo makubwa sana katika maisha yao. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi kadhaa, utaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa ni mwenye shukurani sana, shukurani nyingi sana, shukurani nyingi sana. Ukisoma katika Zaburi ya 9, hii ni zaburi ya shukurani kwa hukumu za Mungu na ukombozi wake. Zaburi ya 18, Daudi anaelezea shukurani yake kwa Mungu kuwakomboa dhidi ya adui zao na anauelezea uaminifu wa Mungu. Ukisoma Zaburi ya 30, hii ni zaburi ambayo hekalu lilikuwa linawekwa wakfu na wakielezea uaminifu, shukurani kwa Mungu kwa uponyaji na kwa kuwaokoa. Zaburi ya 32 ni zaburi ambayo inaonyesha shukurani ya Daudi kwa kusamehewa dhambi. Zaburi ya 34, Daudi anamshukuru Mungu kwa ukombozi, kwa ulinzi na kwa wema wa Mungu. Zaburi ya 103 ni zaburi iliyojaa shukurani, ambapo Daudi anambariki Mungu kwa rehema zake, kwa msamaha na kwa faida mbalimbali alizoweza kumpatia au kuwapatia Israeli kama taifa. Zaburi ya 136 imejaa shukurani, nafikiri ndio moja ya zaburi maarufu kabisa. Zaburi ya 138, Daudi anaelezea shukurani zake kwa Mungu kwa uaminifu, kwa kujibu maombi na kwa upendo wake usiokoma. Daudi alikuwa na shukurani kweli kweli. Ukisoma hii Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 anasema, nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, Akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. Ameelezea mambo mazuri mengi ya ajabu. Na mstari wa 13 naipenda sana ile, na huwa anajilinganisha na mimi nikisoma huu mstari. Anasema kama baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kama vile baba anavyotoka asubuhi anahangaika. Kila siku asubuhi alfajiri anaenda kazini, jioni anarudi, anaendesha gari. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu fulani, nikamwambia katika vitu vinanikera sasa ni kuendesha gari. Yaani nikiwa na uwezo nitatafuta dereva. Sababu kwa siku hapa Dar es Salaam naendesha gari masaa mangapi? Matatu. Too much. Si afya kwangu. Lakini kwa nini nahangaika? Kwa sababu watoto wale, wavae, wanywe, wasome, wawe na maisha yao mazuri mbele ya safari. Mababa wengine wako porini kwenye mazao huko, wanatafuta mazao, wanadhulumiwa lakini hawakomi, wanaendelea. Wanapigwa pesa zao hawakomi, wanaendelea kwa sababu watoto lazima waishi. Na rafiki yangu anafanya biashara za Malawi, kwa mwaka anaweza akawepo kila akija wiki miezi miwili, wiki miezi miwili. Kuna watoto baba zao ni madereva wa maroli haya yanayoenda nje ya nchi. Kuna watoto baba zao wanaendeshaga hizi magreda. Yeye anatafuta tenda za barabara. Akipata tenda ya barabara huku Katavi, ataenda huko mwanzo wa tenda mpaka tenda inaisha. Yaani miaka miwili. Anatuma tu hela kwa watoto wake. Yaani kuna kuhangaika. Sasa ukiwa baba ambaye unapatikana na una kazi ambayo inakufanya waone watoto wako kila siku, mshukuru Mungu. Mshukuru nani? Mungu. Shukuru. Sio jambo la kawaida. Watu wanahangaika kweli kweli. Watu wanashinda barabarani. Akija hapa amekaa siku tatu, ana wiki mbili mpaka tatu, ameenda kupeleka mafuta sijui Ndola, Zambia huko Kongo, amerudi. Akikaa tena anakuta mafuta yako tayari, anajaziwa, anatakiwa kuondoka. Kuna ndugu yangu mmoja nafikiri sasa hivi amekaa wiki ya tatu nyumbani kwa sababu kule sasa nchi za kusini kule wamekataa zile passport za karatasi, wanataka passport kubwa. Kwa hiyo anahangaikia hiyo, basi ndio sababu amekaa nyumbani kwa muda huu mrefu. Otherwise haiwezekani, au awe anaumwa au itokee tukio kama hili. Wewe una nafasi ya kuwa na watoto wako kila siku, mshukuru Mungu. Wengine walilazimishwa kwenda Dodoma, wakahamia Dodoma, familia zao ziko hapa. Alianza kila weekend anakuja, kila weekend anakuja, sasa hivi anakata mwezi, miezi miwili, miezi mitatu mbali na familia. Hii Zaburi inaonyesha shukrani nyingi sana kwa Daudi, kwa Mungu. Mtu mwingine ni Mariamu, mama yake Yesu. Alipojua kuwa atakuwa mama wa Yesu, alipojua kuwa amepewa favor ambayo hakuna mwanamke chini ya jua amepewa, aliandika maneno mazito sana, akamshukuru Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya kwanza 46 mpaka 45, mpaka 55. Sura ya kwanza 46 mpaka 55. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Tunasikia wanasema mbarikiwa kuliko wanawake wote. Haya maneno alijitamkia mwenyewe kwanza. Vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake za dumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Ameandika maneno mazuri mazuri mno ya shukurani kwa Mungu. Mwingine ni Hana, mama yake Samuel. Katika Samueli wa kwanza sura ya pili mstari mpaka sura ya pili nafikiri kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale, Anaelezea ukuu wa Mungu, anaelezea shukrani kuu sana sana kwa Mungu kwa kumtendea, kwa kumpa mtoto wakati wa uzee. Wakati wa uzee alikuwa na shukrani zisizo na mfano. Unajua mimi nilikuwa na watoto watatu wa kike, alafu nilikaa miaka mingi sababu wa kwanza ilikuwa mwaka 2002 mwishoni, na huyu wa tatu ilikuwa mwaka 2011. Sasa hamu ya mtoto wa kiume ilikuja kweli kweli. Yaani nilikuwa unataka tu wa kiume. Saa nyingine inakuja mawazo, kwani wa kiume wengi si hao wengine wote unawahudumia nchi nzima? Si wanatosha? Wa kwangu kwanza alipotokea. Sasa nawaza ile shukrani niliyokuwa nayo, alafu fikiria mtu hajawahi pata mtoto, amempata mtoto wakati wa umri wa utu uzima sana. Huyo mtu ana shukrani kiasi gani? Ni shukrani kubwa kweli kweli. Na Hana mama yake Samuel alionyesha shukrani za kiwango cha juu sana kwa Mungu kwa kumtendea yale ambayo alimtendea. Anasema naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya nchi, juu ya adui zangu, kwa kuwa na ufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Haya maneno na mengi mazuri kusoma chini hapo, mazuri mno. Aliandika akiwa na moyo mkuu sana wa shukurani. Mungu akamtendea makuu sana, na Samuel akawa mtu mkuu sana sana katika taifa na duniani, na hata leo tunazisoma habari zake. Fikiria ni mabilioni ya ngapi ya watu wamepita, na mabilioni mengi kabisa, hauwezi hata kuwakumbuka, hata ndugu wa karibu tu wa damu hauwezi hata kuwakumbuka, lakini leo tunawakumbuka watumishi hawa ambao walionyesha shukrani kuu kwa Mungu, na Mungu anafurahia shukrani. Mtumishi wa Mungu mwingine ni Mtume Paulo. Katika nyaraka zake zote anafungua kwa shukrani, ndani anaelezea shukrani nyingi na anafunga kwa shukrani. Mungu anapenda shukrani. Hebu tumsome huyu mtu mwingine tena, ni yule mwenye ukoma Msamaria. Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19, ambaye tumesikia wimbo wake asubuhi hii hapa leo. Mungu anapenda mno shukrani. Sura ya 17 mstari wa 11 mpaka 19 anasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. 10 lepers. 10 wenye ukoma. Kumbuka kulikuwa na unyanyapaa usiokuwa na mfano kwa watu wenye nini? Wenye ukoma. Na anasema wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Sikiza tena. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Yes, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa mujibu wa desturi za Kiyahudi, mtu akiwa na ukoma alikuwa najisi. Alitakiwa akae mbali nje ya mji, na kwa vyovyote ikitokea yuko mahali basi akae umbali wa angalau futi 100 kutoka alipo mtu mwingine.
Anatakiwa avae mavazi Torati, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati imeandikwa no, mambo ya Lawi nafikiri. Anatakiwa avae mavazi makuu makuu, mavazi machakavu. Anatakiwa nywele zake asizifunge, aziache tu loose. Yaani kwa kawaida ukishakuwa na ukoma utakiwa uonekane kama kichaa. Kwa hiyo description na maneno na namna walitakiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiyahudi walitakiwa wafanye hivyo. Wakae umbali wa futi 100 kutoka alipo mtu mwingine, mtu mzima, na wakiwa hapo wamevaa mavazi makuu makuu na manywele wameachia, wanatakiwa wapige kelele, yani throughout the day waseme mimi ni najis, mimi ni najis. Yani hata kama mtu hakuwaona, akisikia tu anajua hey, kuna mkoma kule, nisipite huko, nibadilishe njia. Hivyo ndio walitakiwa kufanya. Kwa hata walipomwona Yesu walikaa umbali huo huo kwa mujibu wa desturi, mila na tamaduni, na wakapaza sauti, wakaona huyu ni Yesu anapita, Bwana mkubwa, uturehemu. Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Kwa kawaida, kwa mujibu wa Torati, mtu aliyekuwa anaenda kujionyesha kwa makuhani ni mtu ambaye tayari amepona, ametakasika, amethibitika hana ukoma. Kwa hao walipokuwa wanaambiwa nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, walikuwa bado na ukoma wao. Biblia inasema walipokuwa njiani wakienda sasa kujionyesha kwa nani? Kwa makuhani, walipona. Maanake wangebisha, wangebaki pale pale, wasingepokea nini? Muujiza wao. Nafikiri ni hivyo. Wakiwa wamepona, wakiwa wanaelekea kwa makuhani, mmoja aliona no, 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 no. Yaani niende kwa makuhani na aliyeniponya nimwache? Aliamua kuwaacha wale waendelee na safari, yeye aligeuka, alimkimbilia Yesu alipokuwa. Kumbuka sasa alikuwa na guts za kusogea. Biblia inasema alianguka kifudifudi miguuni pa nani? Pa Yesu. Maanake tayari alikuwa amepona. Hapa sasa alikuwa anaruhusiwa kuchangamana na wengine. Alienda kwa shukrani kuu. Ndio akasema, Bwana, nimerudi tena. Nije nikushukuru. Wengine sijui. I don't care about them. Lakini mimi kwa hili ulilonitendea nimerudi kukushukuru. Huyu Msamaria habari zake tunazisoma leo. Wale wengine 9 hatujui lolote about them, lakini tunajua kwamba Bwana alifanya nini? Aliwaponya. Bwana Yesu asifiwe. Dakika zetu zimebaki chache. Kwa hiyo Bwana Mungu wetu anapenda watu wenye shukurani. Ukiwa na shukurani unakuwa rafiki wa Mungu. Ukiwa na shukurani kuna faida nyingi kama tulivyozisema pale mwanzo, na usipokuwa na shukurani kuna mambo mengi mabaya ambayo yanatokea. Namna gani za kuonyesha shukurani kwa Mungu? Inaweza kuwa kupitia kusifu na kuabudu, kumsifu Mungu na kumwabudu, prayer and worship. Inaweza kuwa unapokumbana na nyakati ngumu, unapokumbana na watu wabaya, ukamshukuru Mungu. Ni namna nyingine ya kuonyesha kumfurahisha Mungu kwa shukurani. Kutenda mema, kumtumikia Mungu kanisani na kuwatendea watu wengine mema na kuwaonyesha upendo wa Mungu. Hiyo ni namna nyingine ya kumshukuru Mungu. Kusoma maandiko, kulisoma neno lake ili umjue zaidi na uzame ndani yake. Hiyo ni namna nyingine ya kumshukuru Mungu. Kuishi maisha yenye utauwa, maisha ya haki, namna nyingine ya kuonyesha shukrani kwa Mungu. Kutoa mafungu ya kumi na kutoa sadaka na kutoa mahitaji kwa watu wenye uhitaji ni namna nyingine. Kukaa na kutafakari maneno ya Mungu baada ya kuwa umeyasoma. Kuna namna nyingi nyingi sana. Mshukuru Mungu wako kwa kukupa afya, mshukuru kwa kukupa mke mzuri. Si unajua kuna wake vimeo?
Kwani hauoni majirani, baadhi ya majirani walivyokuwa wanawake vimeo? Mshukuru Mungu kwa kukupa mume mzuri. Unajua kuna waume vimeo kabisa. Wewe amekupa mwanaume mtulivu, mcha Mungu, anayekupenda bila kujali kipato chake kwa wakati huo ni kipato kiasi gani. Mshukuru Mungu, onyesha shukrani. Mungu atawatendea mambo mengine mazuri na makubwa. Mshukuru Mungu kama una watoto hawakusumbui. Unajua kuna wazazi wana watoto ni mateja. Unajua kuna wazazi wana watoto wanajiuza huko. Wewe mshukuru Mungu kwa kukupa watoto wazuri, watiifu, wanaompenda Mungu, wanakuja na wewe kanisani. Mshukuru Mungu. Tusimame. Tuna vitu vingi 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 sana vya kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa umemaliza chuo na hujapata kazi. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Juzi nilikuwa nime graduate masters wiki 3 zilizopita, na rafiki yangu mmoja kazini kule akaniambia, hivi unajua usichukulie poa hiyo masters uliyopata. Hivi unajua waliopata masters Tanzania hawafiki 70,000 katika watu milioni 61. Nilianza kuona kwamba ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Ni mwalimu by profession, kwa hiyo ana research nyingi tu alizozifanya na akawa ananiambia hayo maneno. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Una sababu ya kumshukuru Mungu kwa uzima, kwa uzima, kwa uzima. Watu wangapi leo wamelala vitandani hawawezi? Leo watu huwa wanaanguka, tunasikia amefia usingizini, ameanguka tu na alikuwa bafuni anaoga. Afya ni changamoto, vyakula tunavyokula vina shida. Maarifa yetu wakati mwingine hata ya kutengeneza vyakula vinavyotakiwa na kujua vyakula gani tule wakati gani. Maana unakuta vyakula tulivyokula tukiwa wadogo ndio tunavyokula mpaka saa hizi, tuna hata mvi zimeanza. Kumbe kuna vyakula vilikuwa vinatakiwa kutujenga na kutukuza. Saa hizi tukiendelea kula hivyo inabidi vitengeneze vitambi, vinaleta shida. Mshukuru Mungu kama una afya njema. Watu wana changamoto nyingi. Mungu anapenda watu wenye shukurani. Moyo wenye shukurani unamfurahisha Mungu. Una cultivate mahusiano na Mungu, una cultivate mahusiano na watu, unafanya Mungu akufanyie mengi kwa sababu yeye pia anapenda shukurani na anapenda watu wenye shukurani. Daudi ni rafiki wa Mungu na alimwahidi urafiki wake, yani ukisema God's best friend basi ni David. Pamoja na changamoto nyingi alizopitia Daudi, lakini he is regarded as God's best friend kwa sababu alikuwa na moyo mkuu sana wenye shukurani kwa Mungu. Leo tunapo muadhimisha Mungu na tunapo mtukuza Mungu na kufika leo kanisani siku ya Jumapili ya kwanza ya mwaka, hebu onyesha shukurani yako kwa Mungu. Mwambie Mungu asante, asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa kazi ulionipa, asante Bwana kwa mke wangu mzuri, asante kwa mume wangu, asante kwa watoto, asante kwa kutupa mahitaji, asante, asante, asante. Onyesha shukrani yako kwa Mungu na Mungu atakutendea yaliyo makuu. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tunalibariki jina lako. Asante Bwana, asante, asante. Umekuwa mwema mno, umekuwa mwema mno mno mno. Nikiangalia familia niliyotokea, nikiangalia ukoo niliyotokea, na hapa Bwana ambapo umenifikisha tarehe hii ya 7 wiki ya kwanza ya mwaka 2024, na uona wema wako mkuu sana. Umenitendea mengi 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 makuu ambayo kwa kawaida si kwamba nastahili kuliko yeyote. Umenipa afya, umenipa mke, umenipa watoto, umetupa mahitaji. Kama mtumishi wako Daudi alivyosema ya kwamba nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki wangu akihangaika na wala watoto wake kuwa ombaomba. Na mimi Bwana umenitendea. Bwana, watumishi wako hawa chini ya mtumishi wako Peter mchungaji unayempenda, umewatendea mengi. Umewapa mahali hapa pa kukutanika. Ni makanisa mangapi hawana mahali pazuri kama hapa pa kukutanika, wanahangaika. Wewe umekuwa Mungu mwema, umewapa mahitaji watu wako Na hata leo Bwana wameona wana sababu ya kukusanyika tena chini ya dari hii kujifunza maneno yako ya uzima. Watendee mema mengi, wape mioyo ya shukurani ndani yao, wasaidie waone thamani ya shukurani, wathamini mambo madogo madogo wanayotendewa na watu, waone mambo mengi mazuri kwa watu badala ya kuona mabaya yao. Wakushukuru wewe Mungu kwa kuwapa marafiki wazuri, majirani wazuri, nyumba nzuri, viwanja, magari, mashamba na kila aina ya mambo mazuri ambayo umewatendea. Si kwa sababu tunastahili sana, lakini kwa sababu ya upendo wako mwingi sana. Umekuwa mwema, umekuwa baba mzuri, umekuwa Mungu mkuu sana katika maisha yetu. Umetuponya na magonjwa yetu mbalimbali. Libarikiwe jina lako. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa sababu bado utatenda, kwa sababu wewe ni baba yetu. Na tumeona katika neno lako ya kwamba kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana unavyowahurumia wanaokucha. Sisi Bwana ni watoto wako. Katika Yohana 1:12 unasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lako. Wewe Bwana ni baba yetu, unajua mahitaji yetu, unajua haja za mioyo yetu, lakini unazijua hatima zetu. Tusaidie Bwana, tulinde, tupiganie, tupe mahitaji, tusaidie. Wape watumishi wako hawa kivuli kizuri, waweke chini ya mti mzuri, waweze kupata hewa nzuri, waweze kupata muda mzuri wa kushirikisha maneno yako kwa watu wengine. Wataendaje Bwana wasipopelekwa? Kwa sababu fedha na dhahabu vyote ni mali yako, na wewe Bwana umewapa watoto wako vitu hivi kuwa urithi, wale unaowapenda, wale uliowaita kwa majina yao, wale uliowakusudia, wale Bwana uliowachagua tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Wasaidie Bwana, tusaidie, tuokoe. Sisi peke yetu hatuwezi, isipokuwa katika wewe tuna nguvu nyingi. Sisi ni dhaifu, lakini katika wewe tuna uwezo. Sisi ni dhaifu, lakini katika wewe Bwana tunayaweza mambo yote, kwa sababu wewe ndiwe mwenye uwezo wa kutia nguvu. Bariki kanisa hili, bariki mtumishi wako, bariki uongozi, bariki mashemasi, wazee wa kanisa na kila kiongozi aliyepo mahali hapa ambaye Bwana anakutumikia. Wape Bwana nguvu na moyo na upendo wa kuifanya kazi yako kwa viwango zaidi, ili tuweze kukuona kwa ukuu zaidi, na mji wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania ikajua ya kwamba kipo kituo mahali hapa cha wale wanaokupenda na kukutumikia, na ya kwamba Bwana utawavuta wengi waje mahali hapa, na dari hii Bwana itakuwa mahali pa maji mazuri, itakuwa chemchemi ya mito ya baraka. Maneno yako ya uzima kutoka katika kinywa cha mtumishi wako na watumishi wengine yatawajenga watu, yatawainua watu kutoka katika mavumbi na kuwapandisha mahali pa juu na kuwajengea hatima zao ambazo Bwana umewakusudia. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. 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 Amen.
Makofi mazuri tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yes. Mchungaji mtumishi, tunakushukuru kwa ajili ya neno zuri. Mtumishi Nkwamu, wakati nimemuomba kuja atuhudumie, nafikiri sijui ni wiki mbili zilizopita, aliniuliza unataka nije niseme nini? Nikamwambia mimi sina cha kukuambia, naomba tu Roho Mtakatifu akuongoze vile utakavyo nena. Napenda kusema kwamba hili neno ni la kwetu, tumelipokea vizuri kabisa, limeingia vizuri kabisa kabisa kabisa, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Moyo wangu umeguswa kwa sababu Hiki kilichohubiriwa leo ndicho ambacho binafsi wanajitahidi kukiishi, kuona mazuri ya watu kuliko mabaya yao, kujua ku appreciate. Kwa kweli mimi binafsi, yani somo limekuja tena, yani kama kitu kizito kimeingia ndani yangu namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo Potters ambayo tunaitaka, yenye kufinyangwa namna hii. Sasa Mungu anatuletea watu wake mbalimbali kututengeneza, kutufinyanga kama jina la huduma letu ilivyo. Swala ni utayari wako kukaa mikononi mwa Mungu. Udongo usipokuwepo kwenye mikono ya mfinyanzi hakiwezi kutoka kitu. Kwa hiyo sisi mikononi mwa Bwana. Ukitoka kwenye mikono ya Bwana huwezi kufinyangwa na Bwana. Na unapofinyangwa kuna maumivu. Kwa hiyo vumilia hayo maumivu ili utoke kama chombo kile ambacho Bwana amekikusudia. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Asante kwa kutukimbilia kila tunapokuhitaji. Usichoke tutakapokuita tena, tunajua ni mtu mwenye majukumu mengi, lakini hiki kitu ulichokifanya kina thamani kubwa sana kuliko wakati mwingine hata mambo mengine. Kwa hiyo tuna value, tunashukuru kama ulivyotuasa kwa mambo madogo, lakini kwetu ili sio dogo, ni kubwa. Ulitangulia kusema kwa habari ya Kayombo, hawamjui Kayombo. Kayombo nimeshamuita mara kadhaa, lakini kwa sababu ya time yake haijakaa vizuri, umeona, lakini hivyo sasa najua hata wewe una mambo mengi, lakini umetupa kipaumbele. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Roho za watu wa Mungu zinapotunzwa, zinapoimarishwa, basi yeye mwenyewe apokee sifa, utukufu na shukrani. Baba yetu na Mungu wetu, kama ambavyo umesema na sisi asubuhi ya leo, hatuna maneno mengi zaidi ya kukushukuru kipekee kwa sababu ya chombo chako hiki kisichokuwa na faida, Emmanuel Nkwamu. Umempa utayari wakati wote tulipomhitaji mahali hapa. Amejitoa, amekusikiliza na amekuwa na utayari wa kuja kutuhudumia. Mungu, shukurani zetu tunazileta kwako kwa ajili yake na aina ya moyo ambayo umemtengenezea, moyo wa shukurani. E Bwana Baba Mtakatifu, tunamwombea yeye na watoto wake na mke wake na majukumu ambayo umempa, e Bwana mabwana. Chini yake kuna kundi kubwa la watu ambao wanahitaji hekima zake, wanahitaji busara zake, wanahitaji upole wake, wanahitaji ukali wake, wanahitaji maelekezo yake. Peke yake hataweza, e Bwana, isipokuwa Mungu umemsaidia. Tunakuomba umtie nguvu, tunakuomba umwezeshe, tunakuomba Bwana mabwana, ukamwezeshe akayafanye yote katika ubora na katika hali ambayo Mungu itakupa wewe utukufu na heshima. Asante kwa ajili ya watoto wako wote ambao wamepata neema ya kusikia neno hili. Baba, neno hili lisianguke chini, lakini tuwezeshe e Bwana, tukalitafakari tena na tena na kulifanyia kazi kwenye maisha yetu. Mungu, tunakuomba Jumapili hii ikapate kuwa Jumapili ya baraka, ikapate kuwa Jumapili tulivu. Watoto wako tunapotawanyika mahali hapa, Mungu nenda pamoja na kila mmoja wetu. Tunakusihi baraka zako na neema yako ziwe pamoja na sisi e Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.